Maisha mazuri ya kesho ni yale tunayotengeneza kwa leo nzuri na kuipangilia vizuri leo yetu, ndio tunaweza kuitengeneza kesho iliyo nzuri zaidi. Ukitaka uwe na wakati mbaya zaidi kesho au kuvuruga kesho yako, basi wewe ishi ovyo ovyo leo hii. Kosa ratiba, ishi ovyo ovyo tu, yani uwe na vitu visivyopangilika vizuri, utakuja kujutia sana kesho kwa sababu hakutakuwa na muda tena wa kurekebisha. So, unaweza ukaishi kwa furaha sana ukiamua wewe mwenyewe tu kujikubali na kujifunza techniques chache kwenye maisha. Kwa mfano, video hii imekuwa ikifundisha vitu vingi sana ambavyo naelekeza hapa mambo matano ambayo yanaweza kukupatia furaha zaidi. Karibu. Hii ni Success Path Network, mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu karibu sana. Ikiwa umepitwa na chochote katika series ya video hizi yenye mambo matano matano, unaweza tafadhali kuclick hapa hivi, utaiona playlist ambayo itakuwa inaongelea video hizo zenye kukupatia furaha zaidi kwenye maisha yako. Na huu ni mpango wangu maalum kabisa niliokusudia kwamba nataka subscribers wangu wote wanaofuatilia wawe ni watu wenye furaha sana. Sitaki mjichanganye, mje mchanganywe na vitu vya kawaida kawaida kwenye maisha. Jifunze vitu hivi, viweke katika actions, anza kujifunza, utakuja kunishukuru sana baadaye, sawa? Sasa jambo la kwanza leo hii, haijalishi unajisikia vibaya kiasi gani. Nakumbuka Brian ambaye yuko nyuma ya kamera leo kuniambia siku moja, ni juzi hivi nilikuja ofisini afu nikawa nasema yani leo sijioni kama mimi, sijisikii kufanya kitu chochote kile. Akaniambia sasa katika siku hizo unazojisikia hivyo ndio siku ambazo discipline inajengwa, ndio siku ambazo tunaona discipline kama ipo. It's not how you feel, you need to work. Ulisemaje?
Kwamba yani discipline is seen at those moments.
Yeah, discipline is seen at those moments. Thanks. You see, huyo jamaa mwenyewe kwenye nyuma ya kamera ni motivational speaker. He's speaking a lot of motivations into my head. So siku moja nitamleta in front of the camera. No problem. Kwa hiyo haijalishi unajisikiaje. Get up, dress up, show up. Uko ni kazini, ni wapi, ni wapi, kama ni kazi unatakiwa kufanya, fanya. Ukiona unashindwa, yani kwamba umezidiwa sana na kinachoendelea, at least fanya hata kidogo basi. Yani fanya hata kidogo. Unajua unapokuwa una ratiba kwamba da, leo nitakuwa nifanye vitu hivi sita, lakini ukweli sijisikii vizuri, basi fanya hata kimoja. Huenda hicho kimoja, huenda kika fuel, kikakupa nguvu fulani, kikakuempower, ukajikuta unafanya cha pili. Huenda cha pili kikawa tena yale mambo ya safari moja uanzisha nyingine, you never know. Lakini naamini kabisa kwamba siku mbaya kama hiyo ikiisha, haiishi kama zile siku za kawaida. Ina maana itakuwa ni siku ambayo at least umefanya movement ya kupush hata hatua moja kuelekea kule ambako unastahili kwenda. Na jambo la pili, ukiipokea fact hii na kuielewa vizuri na ukaifanyia kazi, basi utaishi kwa furaha sana, kwamba maisha ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuja kwako. Kama vile mimi maisha yangu ni zawadi kutoka kwa Muumba kuja kwangu, yaani ni zawadi, hii ni zawadi niliyopewa na Mwenyezi Mungu. Halikadhalika wewe na kila mtu na anachofanya na chochote kile na maisha yake. Siongelei hapa kipaji wala nini, just maisha yako tu, the fact kwamba upo sasa hivi duniani, hayo maisha, hiyo ni zawadi kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini utakavyoyatumia, utakavyoishi, aidha utaishi vizuri au utaishi vibaya, hiyo sasa ni zawadi yako wewe kurudi kwa Muumba wako. Maisha ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini utakavyoyaishi itakuwa ni zawadi yako wewe kumpelekea Mwenyezi Mungu. Kwa maana yake nini hapa? Kwamba unatakiwa uanze kufikiria. Fikiria ukiwa unafunga zawadi, hii zawadi unampelekea nani? Then utaona kwenye box unatakiwa ufunge kitu gani. Unayempelekea ni Muumba wako aliyekupa kila kitu for free. Mimi sasa hivi nikisema hapa nikupe milioni 100 utupe jicho lako moja, tunataka jicho. Macho yako hayo ya mbele ya usoni, sio macho mengine. Tunataka jicho moja kati macho yako mawili hayo ya usoni. Kwamba tunakupatia milioni 100. Sijui watu wangapi watakubali, bwana poa, toa jicho. Watu wengi sana watakataa. Lakini wao wameyapata bure. Jamani, tunakupa milioni 100, mbona hutaki ndugu yangu? Tupe jicho moja, hilo moja litakusaidia, utaweza kuona. Unaona kuna ugumu na uzito sana katika kuaccept issue hii. Lakini hiyo inamaanisha kwamba zawadi ni kubwa sana, thamani yake hiyo tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Sasa unatumiaje? Unatumiaje macho, pua, mdomo, mikono, miguu yako unatumiaje? Unatumia hivi vitu kufanya uovu tu, au utatumia hivi vitu katika kufanya mambo mazuri ya kusaidia jamii yako, ambayo hata pia aliyekuumba atajivunia, yani akuangalia aseme that's my boy, that's my boy right there. Sijui kama wanasema hivyo, lakini najua kuna namna fulani wanajivunia na naamini.
Jambo la tatu ambalo linaweza kukupa furaha sana kwenye maisha yako ni kwamba kwenye maisha mara nyingi unapata kile unachokiamini, yani you get what you believe, au unapata kile unachokiulizia, au you get what you ask for. Sasa swali ni, je, wewe unaulizia nini? Je, wewe unawaza nini? Au je, wewe unaomba nini kwenye maisha yako? Kwa sababu hapa tulipo leo ni matokeo ya mawazo yetu, ya mipango yetu, ya mikakati yetu tuliyofanya jana. Ndio maana tumedondokea hapa leo. Kwa hiyo hali kadhalika kesho yako unataka nini? Unataka maisha yako yaweje, yawe na nini? Leo unaomba nini? Unaulizia kitu gani? Na jinsi ya kuulizia, you know the formula, you need to work for that. Work hard for that. Ukishakijua unachokitaka, unatafuta namna, unatafuta mbinu ya kukiendea. Kwa hiyo ukifahamu, uka accept this fact, utakuwa na furaha sana kwenye maisha yako, kwa sababu always utakuwa unajua unataka nini. Utakuwa unaamka siku yako imeshajipangilia, unajua nini natakiwa kufanya, nini sitakiwi kufanya. Hakuna kitu wala mtu atakaye kuja kukuvuruga. Hata akija mtu utamsikiliza, utaona kwamba potezea muda wangu tu, lakini utaendelea kustick kwenye ratiba yako. Kwa hiyo itakusaidia sana jinsi maisha yanavyokuwa yanakwenda mbele. Na jambo la nne ambalo linaweza likakusaidia na kukupa furaha sana kwenye maisha yako ni kwamba maisha ni mepesi, ni rahisi. Kwa hiyo usijiwekee ugumu hapo sasa. Wewe sije unaongelea nini mzee, huku vyuma vyenyewe havina hata grease. Oya, maisha ni magumu unasema. Sikiliza. Nasema maisha ni mepesi kwa namna kwamba kila kitu kipo clear. Yaani ukitazama hata katika namna tulivyoumbwa, ukitazama jinsi ulimwengu tunaoishi, ukitazama the nature and everything, utakuja kugundua kwamba ni sisi huwa tuna complicate vitu. Yaani ni sisi huwa tunaleta magumu katika njia yetu na tunafanya mambo yanakuwa magumu sana kiasi kwamba tunashindwa hata tutoke vipi sasa. Nakupa mfano mdogo. Fikiria kuhusu vyakula. Unafikiri katika vyakula ambavyo watu wengi wanapenda kula, watu wanapendelea sana vyakula ambavyo vinawajenga miili yao vizuri, au watu wanapenda vyakula ambavyo vinawabomoa zaidi? Utajua hapo unapenda vyakula vinavyowabomoa. Wala ukitaka kuuliza, kivipi bwana, sisi tunapenda vinavyotujenga. Sawa, watu waingie hapo sehemu, alafu angalia tu watawakula nini. Wewe angalia tu watakachofanya. Weka hapo, tenga hapo ugali, dagaa, maharage nini fresh, weka na mboga kidogo, alafu upande huu hapa weka pizza. Mwanangu, watu hapo wanajua wanawaza wewe mwenyewe leo utachukua pizza. Kwa hiyo yani utaona, so don't complicate, sawa, kwa sababu kile kilicho bora ni kile simple zaidi. Hata njia nyingine, kwa mfano kuhandle labda pesa yako na nini, ukikata matumizi mabaya, labda matumizi ambayo yani ambayo matumizi ambayo hayakusaidii, matumizi kama labda kunywa pombe au kuhonga au kupeleka pesa au kwenda kufanya mastarehe sio kwa maana yoyote. Usipo complicate maisha yako namna hiyo na ukaelekeza labda kujiwekezea na nini, ukawa unawekeza kwenye vitu fulani, utakuja kugundua kwamba baada ya muda mchache itaanza kukutengenezea uhuru wa kifedha ambao utakuwa na faida sana kwenye maisha yako, utakuletea furaha kubwa sana. Lakini ukiwa mtu wa kupari kila siku unaenda kunini hivyo, ushaikuwa na mtu anayepari sana mara nyingi, ukimkuta saa 4 asubuhi, saa 5 ndo anaamka, yani he's so tired, kachoka yeye, kachosha hadi na mifuko yake, yani kwa jinsi mambo aliyofanya usiku. Kwa anaamka anaanza kujivutavuta yani tena yani you see. Kwa hiyo kuna namna nyingi sana maisha yako simple, usicomplicate. Kikubwa tafuta sana kujifahamu na kujitambua wewe ni nani, aliyekuleta ni nani, aliyekuleta anataka nini, unatakiwa ufanye nini. Fanya ibada, usisahau kufanya ibada, ni jambo muhimu sana. Alafu utaweka mstari wa maisha yako yatakuwa mazuri sana, very simple, yani utaona tu yenyewe yanaenda tu vizuri, sawa sawa. Alafu jambo la tano na la mwisho, usiwe mchoyo wa fadhila. Sasa kwa maana ifuatayo kwamba fadhila sio tu ile kwamba labda kulipa jema kwa jema, lakini kuna mimi nataka kifikra zaidi kwamba hebu usiwe unawafikiria watu mabaya. Yani uwe unawafikiria watu mazuri. Wape watu excuse kwamba mtu kitu fulani kimetokea, lakini wewe uone kwamba huyu jamaa kafanya hivi. Yani wewe jaribu kumjengea sababu kwamba wakati watu wanamsema vibaya, sawa bana, lakini mimi nafikiri labda ni kutokana na situation fulani fulani ndio maana jamaa kafanya hivi. Kuna wewe mjui jamaa ndo alivyo. Si huyu ndo hapana jamani, mimi nafikiria situation ilikuwa hivi, kwa hiyo hapa mtu yoyote yule angeweza kutafuta namna ya kusurvive, ndio maana labda amefanya hivi. Kwa hiyo mimi nadhani hili jambo tumsamee tu jamani, tumpe nafasi nyingine na nini. Ukifanya hivi kwa watu, hata kama siku moja wewe utateleza pia, maisha huwa yako fair sana in a way kwamba anaweza akatokea mtu kusikojulikana na wewe siku moja ukaenda sehemu hata haujulikani ukashangaa, na people wata act fair on you, watakufanyia pia fairness the same way, yani kitu kama hicho. Lakini wafanyie watu mazuri, Kwa sababu mara nyingi wale wanaofanyiwa mazuri huwa hawasahau, huwa wanakumbuka sana. Kwamba people may forget what you taught them, but they will never forget how you made them feel. Nafikiri ni Oprah Winfrey. Kwamba people may forget what you taught them, but they may never forget what you made, but they may never forget how you made them feel. Watu wanaweza wakasahau kabisa ulichowaambia, lakini hawawezi wakasahau vile ambavyo uliwafanya wajisikie. Sasa wewe unawafanya watu wajisikie namna gani? Ni lipi katika haya matano wewe limekugusa zaidi? La kwanza nimesema, haijalishi hapo ulipo, hakikisha wewe mwenyewe unajipa motivation ya kuamka na kwenda kufanya kinachotakiwa kufanya. Yaani biti wa uvivu unaosikia. Nimesema get up, dress up, show up. Jambo la pili nimesema maisha ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuja kwako, ila vile utakavyoyaishi itakuwa ni zawadi yako kumpelekea Mwenyezi Mungu. Je, hiyo zawadi unayoifunga na kumpelekea Mwenyezi Mungu, naomba leo ujiulize, unafunga zawadi gani kumpelekea yeye? Swali hili ukianza kujiuliza inaweza kuwa source ya furaha kubwa sana kwenye maisha yako, kwa sababu ukianza kuona uhakika kwamba kumbe unaandaa zawadi nzuri sana kwenda kwa Muumba wako. Sawa sawa, lakini pamoja na kufurahia ile ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia ambayo ni maisha na yenye thamani kubwa sana. Jambo la tatu nimesema kwenye maisha unapata kile unachokiamini au kile unachoulizia. Je, wewe unaulizia kitu gani? Je, wewe unaamini kitu gani? Je, wewe unatafuta kitu gani? Je, wewe unajifunza kitu gani? Jambo la nne, maisha ni rahisi, usijiwekee ugumu mwenyewe kwenye njia yako. Sawa sawa, jifunze na utaona wepesi wake. Na jambo la tano, fikiria mazuri kwa wengine pia. Wafikirie, wawazie mambo mazuri na mema watu wengine, itawafaa wao na itakufaa wewe pia in the long run. Success Path Network, each one teach one. Kwa lile ulojifunza hakikisha unaniandikia chini kwenye comment section pale. Kwa taarifa zozote ambazo utakuwa unazihitaji, tafadhali usiache kusoma description, kuna vingi sana wanavieleza pale. Na kwa video inayofuata kuhusiana na mambo matano mengine tena ambayo yanaweza kufanya ukawa na furaha zaidi, you check the next video. Thanks to Brian ambaye yuko nyuma ya kamera. This is how we do it.